Bana, mambo vipi mtazamaji na mwana michezo mwenzangu, ukiangalia nyuma unaliona basi la Simba. Hili ndo linahakikisha kwamba wachezaji wanatoka kambini kuja hapa mazoezini Bunju, kutoka hapa Bunju kurudi mazoezini, lakini kutoka pale Mbweni kuelekea katika sehemu za mechi. Na yupo mtaalam bingwa wa misimu yote ambaye anahakikisha usalama wa wachezaji wote unazingatiwa, nikimaanisha wakiwa barabarani kuwafikisha katika eneo lao la kazi ili kuweza kuwapa burudani wa Tanzania na wanasimba kwa ujumla. Peter Maleko, mambo vipi master?
Safi, habari Nashukuru Mungu, si nyie.
Kama kawa? Mtu bingwa kabisa.
Karibuni bwana.
Bwana, mimi nataka nifahamu kwanza kwa uchache historia yako sasa hivi ndani ya Simba. Kwa wachezaji tunauliza labda ni msimu wako wangapi, lakini kwa wewe tunaweza tukasema ni miaka mingapi ndani ya Simba Sports Club kama mtumishi dereva ambaye unawaendesha wachezaji wa Simba?
Mimi ndani ya klabu niko kwa muda mrefu tu. Niko ndani ya klabu kwa muda mrefu nikitumikia kazi yangu ya udereva katika senior team. Ina maana ni jukumu langu kutunza chombo na mali ambazo zipo ndani ya libasi.
Unajisikiaje kuweza kufanya kazi katika taasisi kubwa kama Simba ambayo ina wafuasi wengi duniani? Wewe binafsi unajisikiaje kwako kupata tunasema hii heshima ya kuwa dereva wa timu kama ya Simba?
Ni nafasi ambayo ni chache, lakini kuna wengi ambayo wanaitaka, lakini kwa utendaji wangu wa kazi ndo siku zinavyozidi kwenda ndivyo ninavyozidi kuwa kazini. Kilichopo ni kufuata tu misingi ya kazi na utaratibu wa kazi. Zaidi hapo hakuna kingine.
Mimi nataka nifahamu kwa siku hii inayokuwa ratiba siku ya mechi kama wewe kutoka labda leo unajua mazoezini mtaenda jioni, kwa siku ya mechi manake mnatakiwa mfike labda uwanjani masaa mawili kabla. Utaratibu wako wewe binafsi kujiandaa mpaka kuifikisha pale timu huwa unakuwaje kwa siku husika ya mechi?
Safari huwa siandai mimi. Safari inaandaliwa na meneja klabu akishirikiana na makocha, kwamba ni kujua siku gani au mfano siku ya leo kwamba mazoezi ni jioni, lakini kabla jioni siku ya mazoezi kunakuwa na utaratibu kuripoti kambini, kuangalia afya za wachezaji, vikao vya pamoja. Kwa hiyo kuna ratiba ambazo tayari inakuwa imeshapangwa, ambayo kwa upande wangu mimi inaweza kuwa labda ni nafasi ya mwisho ambapo kwamba sasa vile vitu vyote vimefanyika, ni jukumu langu mimi kuitoa timu point A kuipeleka point B.
Maanake kwa muda mrefu sana Simba haijaweza kusafiri labda kwa umbali mrefu, tuseme labda kutoka kipindi hicho labda unakuta unatoka hapa Dar es Salaam labda kwenda mpaka Mwanza kipindi hicho. Sasa hivi unakuta labda watapanda ndege labda kama kuna kwa hiyo basi linakuwa linasafiri mpaka kule labda mkoa mwingine, unawasubiri unawapokea, ama inakuwaje sasa hivi utaratibu?
Utaratibu ni miaka yote upo. Wachezaji wana, kwa mujibu wa uongozi kwamba wachezaji wana kilomita zao, huwezi ukamsafisha mchezaji zaidi ya kilomita 200. Kwa hiyo kuna utaratibu wa klabu kwamba kuna vile mikoa ambayo haina uwanja wa ndege, unaweza kutua mkoa jirani nikawapokea na kuwapeleka mkoa husika.
Kuna changamoto yoyote kwenye kazi yako udereva? Maanake katika kazi yoyote hapakosi changamoto. Wewe pengine labda changamoto gani ambayo unakutana nayo kwenye kazi yako?
Changamoto ni nyingi, lakini changamoto zote ni utendaji. Ukikaa katika utaratibu wa klabu unaona changamoto hizo zinakuwa hazipo. Kwa sababu kila kitu kinakuwa ni ndani ya ratiba. Sasa changamoto ambazo ni labda itokee, lakini sio ile ambayo ilikuwa imepangwa.
Kuna kipindi bwana ile ilileta taharuki sana, kwa maana ile basi, wewe ndio ulikuwa dereva wa basi na basi lilikuwa linarudi nyuma. Sasa pengine leo tumepata fursa ya kuzungumza nawe mwenyewe, ilikuwaje ile? Maanake watu wanasema ilikuwa ni imani za kishirikina, wengine wanasema ulikuwa unarudi reverse, wengine kila mtu alikuwa anasema lake, lakini mwenyewe uko hapa Peter, na wewe ndio ulikuwa unaendesha ile siku, nini kilitokea?
Labda kwa kila mtu alichukulia vile alivyoona, lakini kiuhalisia ule mtaa na hoteli ilipokuwepo ilikuwa hakuna sehemu ya kugeuzia gari. Kwa hiyo kwa sheria au utaratibu wa udereva huwezi ukaenda kumfuata kiongozi ukamchukua ukiwa unaenda mbele afu baadaye umebeba kiongozi unarudi reverse. Hiyo haiwezekani. Kwa sababu ule mtaa ungelikuwa una sehemu ya kugeuzia, nadhani wakazi wa lile eneo waliliona ile tukio na kujua nini maana yake, lakini kwa sababu kulikuwa kuna Kuna mpumbavu mmoja tu ambaye alikuwa hana maadili ndo akaamua kuitoa ile picha na kutoa maelezo ambayo aliyotoa yeye.
Mimi nataka nifahamu bwana, kwenye kufanya kazi sehemu labda mwalimu unakuta kuna mwanafunzi anamsumbua ni nini katika tu ile maisha kuendelea utani nini, mchezaji gani ambaye wewe mwanao bwana akiwa kwenye basi mkelele kelele, watu wanapenda kufungulia muziki tunawaona au kucheza kuwasumbua wenzake?
Kwa sababu sehemu yote kwenye mjumuiko wa watu au mjumuiko wa wafanyakazi, kila mtu anakuwa ana akili yake. Kwa hiyo unaweza kukuta ni hali ya kawaida tu, ni furaha za wachezaji, lakini sio mmoja, unaweza kukuta hata wote watu wana furaha, wanaelekea sehemu ya tukio. Kwa hiyo kunakuwa na furaha zile ambazo kwamba watu washajiandaa kwa ajili ya tukio fulani. Kwa hiyo ni furaha ambazo sema furaha zisizoumiza.
Bwana, mimi nikutakie bwana utumishi mwema ndani ya Simba Sports Club.
Asante ndugu mwandishi, na wewe Mungu akubariki.
Shukrani sana bwana. Huyo ni Peter Maleko, dereva wa Simba Sports Club ambaye analiendesha basi la wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Yuko ndani ya Simba kwa misimu mingi. Hawa ni watu ambao watumishi wa muda mrefu ambao wameitumikia Simba kwa nguvu, jasho na damu, lakini kwa muda mwingi wamekuwa wapewi sana ile nafasi labda kuweza kuonekana. Spoga Online. Taarifa. Mwema.
Bwana rekodi bwana. Bwana rekodi bwana.